Laiti kama ungelijua, ungeliniomba mimi maji. Kibao kinageuka sasa. Haleluya! Laiti kama ungejua, ungetaka maji kwa Yesu wewe, ungetaka maji kwa Yesu wewe. Yule mwanamke anaendelea kushangaa kwamba huyu ana maji, ana maji gani? Mbona ameniomba yeye maji, lakini sasa ananiambia anayo maji yaliyo hai. Je, anamuuliza swali yule mwanamke, anamuuliza swali Yesu kwamba je, wewe ni mkubwa, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo? Yesu akamwangalia yule mwanamke akasema, kumbe huyu bado anamuwaza Yakobo aliyelala kwenye ardhi, ambaye Yakobo huyo anayemuwaza anawaza habari ya mfu na wakati aliye hai yuko hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mwanamke angali akiwa anajua kwamba Yakobo, maana ukisema Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo ni heshima kubwa sana katika taifa la Israeli, na ndiyo kiini cha baraka kwenye baraka za watu wa Mungu. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, bila kumtaja, maana yake huwezi kurithi ahadi na ile haki ya kupata baraka kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo wao wanafikiri kwamba ile haki wataipata kwa maji yale ya kisima. Roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mwanamke akaendelea kumwelezea historia nyingi. Tumesoma hapo na wewe hii habari unaijua, lakini Yesu anazungumza jambo la msingi. Anamwambia yule mwanamke, mimi nikikupa maji wewe hutaona kiu tena. Hilo halikuwa jambo rahisi kwa yule mwanamke. Akaanza kuwaza, anaendelea kushangaa kwamba inawezekanaje nisione kiu tena, nione kiu tena. Biblia yangu inaniambia huyu mwanamke akaendelea kuona kwamba kama ni jambo linalomuingia kwamba hataona kiu tena, hatoenda kisimani tena, hatochota maji tena. Sikiliza nikwambie, ile kiu ya maji hakuna asiyejua. Haya maji ya kawaida, ukiwa na kiu ndugu yangu, utayatafuta kokote yaliko. Wangapi hajapata kiu ya maji hapo? Wangapi hajapata kiu ya maji? Unaijua kiu ya maji? Kiu ya maji haiondolewi na soda wala na juisi. Kiu ya maji ni ya maji, lazima upate maji. Haleluya! Yesu anamwambia mwanamke Msamaria kwamba wewe uyapate maji nitakayokupa mimi, hautaona kiu tena. Sikiliza nikwambie, yako maji, maji ya uzima yanayobubujika ndani ya mtu aliyempata Roho Mtakatifu, maji yaliyo hai yanabubujika, uzima wa milele ndani ya Mkristo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akamwona yule mwanamke amenyamaza. Yule mwanamke anaendelea kutafakari, akageuka akamwambia, nipe mimi maji. Mwanamke sasa anaanza kutaka maji ya Yesu, anamwambia nipe maji, nipe maji ninywe ili nisione kiu tena na nisirudi hapa kuteka maji kisimani tena. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Yule mwanamke akachukua hatua ya imani ya kutaka maji kwa Yesu, na hiki ni kitu ambacho nimetafakari na Roho Mtakatifu amenifunulia kwamba wako watu ambao wamejawa na kiu, wana kiu lakini wanataka waondoe kiu zao. Kiu ya dhambi ndani ya maisha yako, kiu ya dhambi haiondoki kwa kwenda kunywa pombe, kwa kwenda kunywa gongo. Hiyo kiu ya dhambi, wengine wanasema nikinywa nikilewa napoteza mawazo. Yaani wewe umeenda kunywa pombe baada ya kuwa unatafutwa, umefanya tukio baya huko, unasema naenda napoteza mawazo. Pole.
Dhambi ni mbaya, hiyo kiu haiwezi kuondoka kwa hicho ulicho nacho, inaondoka kwa Yesu Kristo peke yake, maana yeye anayo maji yaliyo hai, yeye anayo maji ya uzima, yeye anayo maji ambayo ukiyapata hayo hautaona kiu milele. Haleluya, haleluya. Kiu yako ni nini mama? Mwingine ana kiu ya ukahaba, hiyo ni kiu yako, imeshindwa kuondoka. Hiyo ni kiu ulionayo. Kiu, watu wana kiu. Kiu ya dhambi imekujaa. Kiu yako ni nini? Kiu yako ni wizi na ujambazi. Kila siku haipiti bila kuvunja milango ya watu, unavunja makomeo ya watu usiku. Tena wengine wanaiba mchana kweupe, wanafika wanavamia, kama ni kituo cha mafuta na mitutu yao, wanapiga moja juu, wanachukua fedha na mali nyingine, wanaondoka mpaka jeshi lije, tayari watu wameshabaki maskini. Hayo ndiyo maisha ya watu. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni kiu yako. Kiu yako ni nini? Mwangalie jirani yako, mwambie kiu yako ni sigara. Kiu yako ni sigara. Maana yake bila kuvuta unapuliza, unatoa kama gari moshi. Hiyo ni kiu yako. Wewe ni kijana mzuri, wazazi wanakutegemea, ni msomi mzuri, umeenda shule, umemaliza chuo kikuu, umepata degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, una masters, unapata doctorate, lakini nashangaa unavuta sigara ambayo pale pale imeandikwa ni hatari kwa afya yako. Elimu yako iko wapi? Hiyo ni kiu ambayo haiwezi kuondoka kwa elimu ulionayo. Hiyo ni kiu ambayo haiwezi kuondoka kwa fedha ulizonazo. Hiyo kiu ulionayo ya dhambi haiwezi kuondoka kwa sababu eti umejenga jumba kubwa sana. Hiyo kiu ya dhambi ulionayo haiwezi kuondoka kwa kusema kwamba mimi hapa ni. Mwingine anasema mimi nimeoa mke mzuri, mke mzuri, na wakati unatoka nje ya ndoa kila siku unamsaliti mkeo. Nakupa pole pole, naomba unisikilize jioni ya leo. Hiyo kiu inaondoka kwa maji yanayotoka kwa Yesu Kristo. Haleluya! Maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Yesu Kristo ni maji yaliyo hai, ni maji yaliyo hai. Anaweza kuondoa kiu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mwanamke akamwambia, sasa mimi ninajua kwamba yuwaja Masihi aitwaye Kristo. Huyu mwanamke sasa anaanza kumjua Yesu vizuri. Sikiliza nikwambie, kuna watu walikuwa wanataka wakutane na Yesu, hawajakutana na Yesu, wamekutana na watu. Kuna watu walikuwa wanataka wakutane na Yesu, lakini hawajakutana na Yesu, wamekutana na vibaka, watu matapeli ambao mpaka leo hii wamewatoa kwenye reli, wamewatoa kwenye imani, wamewafanya wawe watu ambao hawaamini tena, kwa sababu walikwenda kukutana na Yesu, lakini hawajakutana na Yesu, hawamjui. Sikiliza nikwambie, Biblia yangu inaniambia hivi. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 mstari wa 21, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Sikiliza nikwambie, kama hujamjua Mungu hawezi kuwa na amani, hawezi kuwa na amani. Huyu mwanamke hakuwa na amani, anakwenda kisimani hakuwa na amani, anakwenda sokoni hakuwa na amani, anakwenda shuleni hakuwa na amani, hata anakwenda kanisani hakuwa na amani. Ndivyo ulivyo wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie una amani wewe. Na Biblia yangu inasema hivi, unapenda niseme? Unapenda niseme? Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza.
Sikiliza nikwambie, amani hii ina vipimo. Iko amani kidogo. Ndio maana kuna watu wengi leo ukiamka asubuhi unamsalimia Mama Devota, habari za asubuhi, anasema nzuri, lakini sio nzuri. Unamwambia habari za asubuhi jirani, anambia salama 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 salama, lakini sio salama. Watu ni wanafiki, watu ni waongo, hawana amani. Sikiliza nikwambie, Watanzania, natangaza amani itokayo kwa Yesu waliye hai. Haleluya! Iko amani inayopatikana kwa Mungu wetu. Huyu Yesu ninayemhubiri akupe amani ya kweli kwenye maisha yako, amani ya kutosha, amani itakayojaa ndani ya moyo wako.